Mkubwa sana.
Moja kati ya trending story kutokea pande za 254 kule Kenya ni kuhusiana na habari ambazo zimekuwa zikisemekana katika mitandao ya kijamii kwamba msanii kutoka Tanzania, hapa namzungumzia Jay to the Melody, Jay Melody, amekamatwa na polisi nchini Kenya kwa madai ya kumpiga promoter ambaye anajulikana kwa jina la Golden Boy Key. Sawa. Sasa hii ni moja kati ya sauti ambaye ilisikika, moja kati ya chombo cha habari kikiwa kinamfanyia mahojiano huyu promoter kutokea pale nchini Kenya akiwa anazungumza the whole situation ilikuwaje mpaka Jay Melody kumvamia na kuanza kumpiga. Sasa hii hapa ni sauti ya huyo promoter, msikilize anachokizungumza.
Kwa hiyo sasa tukakorofishana huko kwa klabu, yeye na watu wake wakaniataki, nikaenda nikafanya report kwa sababu ilikuwa ni mgeni rafiki yao aliwahost Kenya huku last year December. Kwa hivyo aliniambia kama kina Jay wako hata unaweza nipeleka niwasalimie, nikampeleka pale kwa VIP yao, sababu ndio nilikuwa niko in charge, ni club yetu kila kitu. Nilivyomfikisha tu ule manager wake wa Jay, jamaa mshenzi sana anaitwa Malamsha, akaanza matusi. Aliuliza unaingia hapa kama nani, ajui kwamba ni club yetu. Ushaona? Sasa mimi ndo pale nikaona wananivamia, nikajaribu kuhepa, mlango wa nyuma ulikuwa umefungwa, so wakanipata wakiwa watatu. Kuna photographer mshenzi sana anatembea naye huyo manager. Mimi nitasema Jay ana shida, ni ile timu yake mbovu, lakini Jay pia kuna sijui ana mawazo ama vipi, maana vita imeanza, yeye hajui nini, anakuja pale anaanza kurusharusha pia mikono. Nikamwambia mimi nitawashika vibaya hapa Kenya, nyinyi hamjui sheria. Na nikaendelea mbele nikawashtaki, alafu nikachukua CCTV, kila kitu ilikuwa ikaonyesha wakinivamia, nikawashtaki mwenyewe.
Ah, okay. Okay, wakati wanakuwa attack Jile na Jile pia alihusika kwa namna moja au alikuwa amekaa tu?
Alihusika, alikuwa ametulia, lakini pale ikiisha kwenye scenario zinaishaisha, ndo yeye Jay alikuja mbio, alitokea nyuma kule pia akarusha mangumi zake, alipata kwa kichwa.
Okay.
Ni mdogo ule, ningetaka kumpiga naweza mpiga sana, lakini unajua Kenya si hatupigani hivyo.
Yeah, sure.
Sisi tunakupiga vita vya sheria huko. Alafu Jay huku Kenya si mkubwa kabisa, kuna ngoma kidogo tu, labda ngoma kama mbili ndo tunazijua huku. Kwa hivyo hata ile kumtafutia show ile unang'ang'ana kabisa, ushaona.
Okay, sawa, ameshatoka polisi au bado yuko polisi?
Amewachiliwa, nimeamua tu kuwasamehe kipindi sio kirefu, maana pia unajua mimi ni mwanabiashara bana, lakini sasa shida yao ni moja, wale wako na kiburi, alafu anatembea na timu ya kipuzi kweli, ushaona.
Mm. Yes.
Timu yake unprofessional kabisa. Kwa hivyo mimi nimeamua, ni vile tu kuna rafiki yao ambao pia ni rafiki yangu, ni mheshimiwa hapa Kenya, wamempigia akakuja. Sasa ndio ilikuwa naongea naye akaniambia hao vijana ni wadogo ndio wanaanza, kama unaweza kuwasikiza labda. Kaambia mimi hawa makosa yao ni moja tu, ni kuleta vita kwa nchi nyingine wakati hakuna kitu umefanyiwa. Hata kama umefanyiwa kitu, kuna vitu vingi vya kufanya. Vita haijai kuwa msimamo. Kama wewe kwanza ni mtu ambaye unajulikana public figure, ushaona.
Mm.
Mimi nilikuwa na chance, kwani mimi Mombasa, Kenya nani ako na vijana wengi hapa Kenya kati ya mimi na Jay? Si mimi ndo niko na watu hapa, nikitaka nampitia vijana wangu tunawapiga wote na vijana wangu watatu.
Yeah. Yeah, kabisa.
Lakini mimi nilivyo sharp, siwezi pigana physically na mtu mjinga mimi. Kwa ukianzisha vita mimi nakuachia adili na wewe kiserikali na kote.